Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa ISTV? Leo tupo site bwana, tumefanikiwa kukutana na STON WIZZY, moja kati ya marapa wakali sana ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry hii hapa kwetu, na leo tumemkuta hapo location akiwa na T Melody ambaye ni mwimbaji wa gospel, lakini leo tutakwenda kupigania mastori tupate kujua mengi zaidi kuhusu situation iliyopo kati yake yeye na T Melody. Vipi hali?
Safi.
Endeleaje kaka?
Ipo good yes.
Naona umependeza sana siku ya leo.
Asante kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio.
Bwana, unyama mwingi. Kwanza ningetamani kufahamu kitu kimoja kati yako wewe na T Melody. Pana uhusiano gani?
T Melody ni mdogo wangu toka kitambo. Yeah. Licha alikuwa bado hajaanza kufanya hivi, alikuwa ananikubali sana. So akatamani siku moja tufanye kazi. Na ndo kama hivi.
Lakini tukiangalia career zenu ni mbili tofauti. Mmoja ni mwimbaji wa wanatumia kauli nyimbo za kidunia, lakini mwingine ni nyimbo za kiinjili. Sasa hapa katikati kuna kitu gani ambacho kipo?
Yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa mimi ninavyojisigi na isigi hata masuala ya muziki wa dunia nitakuja niache, kwa sababu watu wengi wanaoni approach ni watu wa gospel tofauti na wanaoimba muziki wa kidunia. So mimi huwa na enjoy sana endapo wameni approach kama hivi, napenda ya.
Kwa hiyo tuseme kwamba hii ni ngoma yako ya ngapi ukifanya collaboration na watu wa gospel?
I think hapa inaweza ikawa ya tano either sita hivi, kwa sababu kuna moja nilifanya na Surprise Music, nimefanya kazi mbili, nimefanya pia na hawa kazi moja, lakini nyingine walidai kuwa inaweza ikaja God akibless kutokana na mipango yao. Pia zipo zingine ambazo bado hazijatoka, siwezi nikataja ya.
Okay, sawa. Lakini kwa namna ambavyo unavyotafakari mziki wa kidunia na mziki wa kiinjili, unahisi burudani kubwa inakuwa ipo pande gani?
Unajua burudani inatokana na moyo wa mtu. Kwa upande wangu mimi huwa naona upande wa Mwenyezi Mungu upo sahihi sana, tofauti na ule wa kidunia. Maana wa kidunia matusi yanakuwa ni mengi tofauti na injili ya.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Labda tungetamani kujua kitu kingine kutoka kwako hapa. Umesema kwamba kwa siku zinazokuja hapo utakwenda kuachana na nyimbo za kidunia. Labda tumezoea baadhi ya wasanii wa Bongo Flava mpaka waje wahame katika mziki huu kutoka katika mziki wa kidunia kuja katika nyimbo za Injili, tayari wanakuwa wamepigwa na matukio. Labda kwako wewe umepatwa na msukumo gani mpaka kutabiri kwamba siku zinazokuja kwamba utakuja kuachana na nyimbo za kidunia?
Ya, unaambiwa kitu kimoja, tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa kujiandalia makao mazuri natakiwa niachane na uovu nifate mazuri. Kwa naona kile ninachokifanya huku kwenye mziki wa kidunia ni maovu pia. So cha kufanya inatakiwa nimrudie Muumba wangu ili mradi kesho nifanye mambo mazuri. Nione pepo na maanisha. Yeah.
Okay, sawa. Lakini tuje hapo hapo katika swala zima la nyimbo za kidunia. Lakini tumeona tofauti mkubwa uliopo kati yako na T Melody katika swala zima la video hii, maana tumeona namna hata uvaaji upo tofauti. Lakini labda huhisi kwamba kwa namna pia ambavyo unavyokuwa ukishiriki katika video za nyimbo hizi za Injili na namna unavyovaa, huhisi labda hapo kunakuwa kidogo na comment zinakuwa tofauti tofauti kwa watu?
Ya, ni kweli comment zinakuwa ni nyingi, hususan wengi wanakuwa wanasema kuwa sistahili kushirikishwa wakati, yani sistahili kushirikishwa kipindi navaa vitu kama hivi. Lakini kwa ninachokiamini, usimjaji mtu kwa muonekano. Yeah. Ukisema tu kwamba labda anavaa hivi anavaa hivi ndio moyo wake ulivyo, hapana. Mimi ninachokiamini ni imani ndio inaweza ikamfanya mtu aonekane huyu ni mwema au sio mwema. Ipo hivyo. So kama wanaendeleaga kucomment hivyo tu kwamba huyu mtu hafai kufanya gospel ama aje fresh, but mimi naamini katika imani yangu. So huwezi ukanijaji kwa muonekano, hapana.
Kwa hiyo tutarajie siku zinazokuja STON WIZZY dread kichwani hizo zitakuwa zimetoka na kutafuta muonekano mwingine.
Yeah, sure. Kwanza hata very soon God akibless nikipanda hivi nitaenda kuzikata kwa sababu zilikuwa ndefu zaidi hapa. Zilikuwa zinagonga hadi mgongoni, lakini nilikaa chini nikatafakari, mbona nimekuwa kama mtumwa, kwa nini hivi? Nikabidi nipunguze, na hata hivyo tunakoelekea nitaenda kutoa kabisa.
Okay, sawa. Lakini watu wanaamini kwamba nyimbo za kidunia ni nyimbo ambazo zina, yani wanatafsiri kwamba ni utumwa. Unakuwa labda kuna kutumikishwa fulani hivi kupitia, wanasema kwamba shetani anakuwa anawatumikisha watu vibaya. Lakini je, wewe unaamini kwamba nyimbo za kidunia labda inakuwa ni utumwa?
Kwa upande wangu siwezi nikasema ni utumwa. Hizo ni kauli ambazo zinatumika tu kwa watu, lakini kwa ninachokiamini ni kwamba mtu anaweza akajihisi ndio yupo kwenye utumwa ila asijielewi kama yupo kwenye utumwa. Kwa hiyo kujielewa ndo kama mimi hapa. Nimeona no, haya mambo ambayo tunafanyaga huku, kwa sababu nyimbo za kidunia matusi yanakuwa ni mengi. Yeah. Unaweza ukajikuta unaimba nyimbo ambazo hata ukiweka mbele ya wazazi hazisikiki, sijui unaelewa. So kuna vitu vingine inabidi tuwe tunaviepuka. Kama mimi natakiwa nitoke kule nije huku ili nifanye mambo mazuri. Yeah.
Kwa hiyo labda tutarajie siku zinazokuja STON WIZZY kuanza kuimba gospel.
Yeah, very soon. Na hata hivyo nafanyaga sana gospel. Kuna kazi yangu ya My God ile waga ni gospel. Yeah, na zipo nyingi. Zipo nyingi nimefanya na wasanii wengi hapa, tena ngoma kalikali, amini kabisa. Yeah.
Okay, sawa. Lakini turudi bwana katika uhalisia wako ambao upo katika nyimbo hizi za kidunia. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakionyesha mafanikio yao hadharani, lakini pia imekuwa ni gumzo sana katika mtaa au katika kijiji chetu hichi cha kujidai. Labda kwako wewe unahisi changamoto kubwa inakuwa iko wapi mpaka wasanii wenzako wanaweka mafanikio yao hadharani?
Yeah, hiyo ni kutokana na tabia ya mtu. Nakupa mfano ulio hai. Sisi wazee wetu hapo nyuma, unaweza ukajikuta mzee ana hela lakini analima tu mwenyewe. Lakini kuna vitega uchumi ambavyo anavyo mwenyewe, unajiuliza kumbe ule mzee ndo waga na hivi vitu vyote. Kwa hiyo inategemeana na mtu. Mimi nakupa mfano ulio hai. Mara nyingi mimi nyumbani huku ndo kwetu, lakini unajikuta mishe zangu zipo hivi. So siwezi nikaweka hadharani kwamba nafanyaga biashara gani, biashara gani. Ni siri yangu na familia yangu. Lakini kama wao wanajisikia ni vizuri kuonyesha vile ndo ufahari wao, ni vizuri pia, sio mbaya. Yeah.
Lakini hii inakuwa ina make sense kusema kwamba msanii ni mtu ambaye anatakiwa aweke vitu vyake vyote public.
Ni vizuri ndio kwa wale wapenda sifa, lakini mimi sipendi. Kwa nini? Nakupa mfano. Mbona mimi nilikuwa na pikipiki zaidi ya mbili na nilikuwa nimeajiri watu, lakini baada ile kuja wanashikashika pikipiki nikaona bado naweza kuja kupoteza hela bure. Nikachukua nikauza zote, amini. Nimebakiza pikipiki moja ya kutembelea tu. Yeah. Lakini sijawahi kuweka public. Yeah.
Labda kwa sasa hivi STON WIZZY watu wanatakiwa wamueleweje au wamfafanuaje kwanza?
Wamwelewe tu STON WIZZY ni kijana mstaarabu, ni kijana ambaye anapenda kazi kama hivi tunavyofanya, ni kijana ambaye anapenda maendeleo ya vijana wengine, yeah.
Okay, sawa. Lakini kwa tathmini yako ya mziki hapa nyumbani, namna unavyoendelea, unahisi kwa siku zinazokuja mziki wetu huu utafika kwa kiwango gani na utazidi kwenda viral kwa muda gani?
Kiukweli mziki wetu unaenda viral, hata hivyo. Unaenda viral kwa hatua wanaopiga madogo. Unajua sisi tulivyoanza na madogo wanavyopiga hatua, it is big different because ukiangalia na nilio mdogo wetu yule Nyago, sehemu alofikia, stage alofikia ni stage nzuri, sio mbaya, unajua zile tulipo sisi, wao wanakujaga tu wanachota ni ushauri, blaza, hapa tunapitaje, hapa tunapitaje, hapa tunapitaje, pita hivi mdogo wangu, lakini ukiangalia upepo ni ule ule, sijui unaelewa. Kwa hiyo mziki upo vizuri ndugu yangu.
Okay, sawa. Lakini watu wanamtafsiri Nyago tofauti, wakidai kwamba ni mtu ambaye kidogo anajisikia, anakuwa kidogo hayupo beneti sana na wenzie. Labda kuna siku ambayo Nyago ameishia kutoka na kuja kwako kuomba ushauri dhidi ya kazi anayoifanya.
Yeah, sure. Mimi nikuelekeze kitu kimoja. Unajua mimi ni legend, au sio? Mimi siwezi nikaongelea msanii yeyote hapa kibaya. Kwa nini? Wote tuna chemistry nzuri kabisa. Nakupa mfano ulio hai. Mimi kuna msanii wangu ambaye nitamtambulisha very soon. Nilimcheki dogo Nyago nikamwambia, mdogo wangu, kuna kazi nataka msanii wako afanye na msanii wangu. Kanambia haina noma bro. Kikubwa tu ni makubaliano. Fresh kilo safi. Sasa mtu kama mimi nasema ana jeuri. Nikimpigia simu anashika kwa wakati. Nikimwambia dogo nahitaji nikuona anakuja kwa wakati. Sasa huyo mtu kama nimuongelea na jeuri ya nini? Yupo sawa. Madogo wote wapo sawa ya.
Kwa tuseme kwamba baadhi ya wasanii ndio wanakuwa wanaleta kauli ambayo sio nzuri kwa mwenzie.
Ya wanaleta kauli mbaya kwa nini? Unajua kuna baadhi ya wasanii wana jealous. Akiona mwenzake amepiga hatua, anataka kumuongelea vibaya ili ule mwenzie aonekane mbaya. Sasa hicho kitu hakipendezi. Yeah.
Sawa. Labda time hii hapa una ushauri gani wa kumwambia Nyago Man kwa hatua zake zote ambazo anazozipiga?
Kiukweli dogo anapambana, yupo vizuri, aendelee kupiga hatua. Yeah, aendelee hivyo hivyo, yupo vizuri sana. Yeah.
Okay, sawa. Lakini hapo umetoa kauli kwamba kusema kwamba hivi soon utakwenda kumtambulisha msanii wako, si ndio? Labda tutegemee kitu kimoja, je, utamtambulisha baada ya wewe kuwa umeingia katika swala zima la gospel au vipi?
Hapana. Yaani msanii mwenyewe tayari kashasainiwa. Ni kitendo cha mimi kusema bane siku fulani naachia. Ipo hivyo. Kwa hiyo masuala kuingia kwenye gospel ni swala la kutoka huku kwenda huku, itachukua muda kidogo, kama mwaka mmoja za miezi kadhaa. Ndio kwa maana nimekwambia nikitoka huku kwenda huku natakiwa kutumia hii hapa ya. So kurupuke tu kwamba nikienda kutani nirudi huku nitaonekana sipo timamu hata kidogo.
Okay, sawa. Labda kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wasanii wenzako kwa harakati zote ambazo zinazoendelea katika mji wetu huu wa kujidai?
Wasanii nitakachowashauri ndugu zangu, tupendane. Kitu chengine ni kwamba mziki unalipa.
Mziki unalipa, asikudanganye mtu. Mziki unalipa kuliko ile kukaa vijiweni unakaa unavuta mabangi, una muda wote pombe unafikiria. Kaa ungana na wenzio, kama ni kuigiza igiza, kama ni kuimba imba. Mziki una hela. Digital platforms zinalipa, yeah. Ndio.
Basi neno moja kwa mashabiki zako na watu ambao wanapenda kazi zako na watu ambao wanapenda pia mziki mzuri kutoka kwako.
Niseme sana nawapenda mashabiki zangu na nawashukuru sana the way mnavyonisupport. Kikubwa tu usichoke kusubscribe on my YouTube channel STON WIZZY OG. Kuni follow Instagram STON WIZZY OG, TikTok STON WIZZY 1. Kitu kama hicho. Na pia usikose kutufollow hapa
IST.
ISTV. Just pull up.
Bwana unyama mwingi. Mimi niseme kwa leo acha tuishie hapa. Huyo ni STON WIZZY, nadhani kuna mengi ambayo umeyasikia na mengi ambayo umejifunza. E bwana, kikubwa kama utakuwa hujasubscribe hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania. You can call me MKA0925 na nyuma ya kamera si mwingine nipo na KZ Creative. Ciao.
ISTV.